Juma Jux bwana amefanya tukio kubwa sana la kihistoria. Hapa lazima tuzungumze ukweli. Juma kafanya tukio kubwa la kihistoria Tanzania na Nigeria. Mara ya kwanza wakati wana discuss wa Nigeria kuhusu harusi ya Jux na Priscilla, walikuwa wanasema ni tukio ambalo baada ya Davido ni tukio la pili kwa ukubwa Nigeria, lakini sasa hivi wameregret na wamesema, wa Nigeria wanasema hii ni harusi kubwa kuliko ya Davido na mpenzi wake Chioma.
Are you going to argue with me when I tell you that in the history of Nigeria, like in a very, very, very long while, that this kind of wedding has never happened in Nigeria? Like in so many years, this kind of wedding has never happened in Nigeria. JP's wedding is the most trended ever wedding in Nigeria. Like, we have a lot of celebrities that have done their wedding, like Davido, Banky W, a lot of them, but their wedding never trended like this. Is it the Ashebis, the invitees, the colors, the dressing, the environment, and the planning? Which one are we going to talk about? Is it the money that was spent on this wedding? Okay, that's fine. So this is the clear view of the JP's wedding background, like their wedding. Who is the planner of this marriage, the planner of this wedding? Like, I need to know the person, because what I'm seeing on social media, like, oh God, if you go on socials, this wedding is the number one, like everywhere.
Unajua, kwa mfano harusi ya Davido na Chioma ilikuwa ni most of culture ya Kinigeria. Haikwenda sana kwenye upande wa fashion and stuff, ilikuwa ni ile upande wa culture ya Kinigeria, wamevaa nguo zile za Kinigeria and stuff. Lakini ukija kwenye harusi ya Jux na Priscilla, unaona wameenda mpaka more kwenye upande wa fashion, na ndio maana unaweza kaona hata kwenye page ya The Shade Room wameposti namna fashion ilivyotembea. Hawajaposti kuhusu harusi. Kwa mfano Davido na Chioma waliposti kwamba Davido akafunga ndoa na mpenzi wake Chioma, bla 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 and stuff. Hii wameposti harusi ya Jux na Priscilla, lakini namna watu walivyong'aa na kupendeza kwenye upande wa fashion. Jux, Nandy, Lavishi, kuna dada kutoka Tanzania tumepeji inaitwa Lavish, wa Nigeria wenyewe pale wanawake, watu walivyopendeza and stuff. Na tukija kwenye upande wa kibiashara, hii ni faida kubwa sana kwa Jux. Ukimtoa Diamond kupostiwa na The Shade Room, sidhani kama kuna star mwingine kutoka Tanzania alishawahi kupostiwa na The Shade Room. Ile ni peji kubwa sana. Hii ndio peji namba 1 kwa umbea duniani kwa gospel. So kukaa pale kibiashara, Jux kawini sana. Muziki wa Jux sasa hivi unaenda, na hata ukiangalia ngoma yake ya Good Sign, Good Design ambayo yuko na Fino, wallahi nimekuja kugundua Jux ana melody kali sana. Uandishi wake pia ni mkali sana. Ukisikiliza ile ngoma ka mix Kiswahili na Kiingereza, maana yake ni kwamba kwenye market ya Waswahili amewin, kwenye market ya Kiingereza pia kawin, kwa sababu Fino kaimba Kiingereza. Alafu ngoma ni kali, melody kali, kila kitu ni kikali. Halafu kaenda vizuri na upepo wa harusi yake na Priscilla. Hata ukiangalia mastaa wengi, hili nimelizungumza sana, mastaa wengi kutoka Nigeria wamejaribu sasa hivi kutumia nyimbo za Jux kama playback au playground ile ya nyimbo, mtu akiposti picha, akiposti video and stuff. Wengi wanatumia nyimbo za Juma Jux. Big shout out sana my brother Juma Jux. Mimi hii kwa ukubwa wangu huu na muda ambao nimekaa kwenye industry na muda ambao nimeanza kufuatilia industry ya burudani, hii ndio naiona kwa mara ya kwanza. Sio tu Nigeria sasa hivi, duniani mpaka Marekani. Kuna peji nyingi sana za Marekani. Mimi sitashangaa nikija kumuona Jux na Priscilla wanatokea kwenye magazine kubwa duniani, Marekani, London, Paris, huko Nigeria, South Africa. Ni sitashangaa kwa sababu sasa hivi wapo kwenye market, sasa hivi wao ndio biashara. Sitaweza kuja kushangaa. Kwenye upande wa business wise, Jux na Priscilla wamewin market ya dunia. Nisikilize hii. Burna Boy kafanya show Paris, haija trend, hakuna mtu anazungumzia Nigeria kama harusi ya Jux na Priscilla. Mbili, Davido kaachia album ya 5, album ya 5. Hakuna mtu anazungumzia album ya Davido kama hii harusi ya Priscilla. Rema na mastaa wengine wamefanya show kwenye jukwaa kubwa la Coachella. Hakuna mtu ame take attention kwenye hizo show kama harusi ya David ya Jux na Priscilla. Labda Kwa sababu tukio limeanza kupunguza nguvu, limeanza kuisha. Labda baada ya siku kadhaa tutaona wa Nigeria wanaanza kuzungumzia album ya Davido, wataanza kuzungumzia labda show ya Burna Boy Paris. Hii kwenye upande wa marketing, Juma Jux kawini. Bro, sasa hivi ni muda wako. It's your time bro. Wewe uachie ngoma au uamue huu upepo uishe my brother. Unautumiaje upepo kibiashara? Kwenye kupitia ngoma lazima tupate hata EP ya ngoma 3 au 4 au 5. Lazima tupate extended playlist ya Jux yenye nyimbo 3, 4, 5 ambayo itaendana na huu upepo wako, tuweze kufanya biashara kwenye digital platforms. Hiyo haipingiki my brother. Piga ua garagaza Juma Jux. Tunahitaji EP ya nyimbo 3, 4 au 5 ambayo itakuja kukufanya uwini hii market ya kimataifa kupitia muziki wako. Jux watu wanamsearch sana. Jux anasachiwa sana Google, YouTube, TikTok. Ukienda TikTok, Snapchat, wa Nigeria tukio ni moja. Sitashangaa kuona picha za Jux na Priscilla kwenye majarida makubwa duniani. Na kama hawatafanya hivi, watakuwa ni uchoyo, itakuwa ni roho mbaya. Jux hahitaji tena kufanya PR yoyote. Air attention ambao wamekupatia wa Nigeria, airtime waliokupatia wa Nigeria, hata wa Nigeria wao hawajawahi kupata. Tunatumiaje hii nafasi my brother? Hilo ndio swali langu mimi. Hizi nafasi tutatumiaje? Tunaondokaje na huu upepo my brother, tuwini kabisa market ya kimataifa kimuziki? Ni swali ambayo challenge anayo Juma Jux na management yako. Hiyo lazima muiwaze. Tunahitaji hapo muziki. Sasa hivi huhitaji kupata PR nyingine bro. Ushaenda my brother. Ushaenda. Sasa hivi umeenda. Juma Jux ni international artist rasmi. Juma Jux ni msanii wa kimataifa rasmi. Mimi napitisha hii. Tukio alilolifanya Jux ni zaidi ya show kwenda kufanya show O2 Arena London. Inawezekana ukafanya show O2 Arena London usipate attention kama aliyoipata kwenye hii harusi. Tukio la Jux ni zaidi ya show Arena London. Trust me bro. Nimekupa mfano Burna Boy kafanya show kwenye uwanja wa Paris ambao una uwezo wa kubeba watu 100,000. Watu 100,000 na ni Mnigeria, hajapata attention kama Priscilla na Jux. Sasa vuta picha. Vuta picha. Kwa nini Jux na Priscilla wametake attention zaidi kuliko hata show ya Burna Boy Paris ambaye ndio kaweka rekodi, kuliko hata album ya Davido ya 5? Why? Kwa nini? Jiuliza, hafu ni mtoto wa kike, sio star kama Burna Boy, sio star kama Davido, sio star sio kama Rema. Why? Jux amewini zaidi hata kuliko kupata nafasi ya kwenda kufanya show kwenye O2 Arena. Hili amewini. Kafanya PR kubwa dunia Afrika na duniani. Mimi nilizungumza kwa mara ya kwanza nikamwambia Juma yuko underrated sana, lakini kuna siku tutakuja kumheshimu. Siku yenyewe imefika, siku ya harusi. Nilizungumza before ya harusi yake. Na huenda tunamunderrate kwa sababu Jux hafanyi kiki za wanawake sana, hafanyi attention za wanawake sana, hazungumzii yani kama vitu vya kijinga ambavyo watu wasanii wengine wanafanya. Huenda tukaamua kumuunderrate, lakini nikasema Jux kuna siku atakuja kutuheshimisha. Imefika hiyo siku na tumeiona juzi Nigeria, Jux katuheshimisha. Tuone hata aibu. Tukio alilofanya Jux hakuna star yoyote Tanzania ameshawahi kufanya. Tumalize hivyo, tufunge mjadala. Jux ka invest bro. Angalia siku ambazo kafika Nigeria, ka create attention ambayo leo imekuja kulipa. Mara anapiga picha wa Tanzania wanamtukana. Ndio maana nakwambia hivi, sisi tunamwandarate sana mwamba yani. Mara kaonekana leo yuko huku watu wanamtukana, wanatumia sana pesa. Mara kaonekana yuko unamtukana, wanatumia sana pesa. Wa Nigeria watakufilisi. Leo hii hayo matusi yamegeuka kuwa dhahabu. Yamegeuka kuwa pongezi. Matusi mliomtukana anatumia sana hela, wa Nigeria watamfilisi. Leo hii amegeuka kuwa hero. Hajatuheshimisha kwenye upande wa makiki makiki. Pap kwenye point, ka invest muda wake Nigeria, ka invest pesa zake Nigeria. Leo hii tunamzungumza kama shujaa. Shujaa. Tuendelee kuunderrate watu hivi hivi. Lakini kuna siku wanatuheshimisha, tunakuwa proud kupita mitandaoni, yes wa kwetu. Akija hapa Bongo tunamchukulia poa sana. Leo hii thamani yake imepanda maradufu. Ukimtoa Diamond pekee hakuna star yoyote anamfikia huyu kwa thamani.
Amevunja mpaka mizizi Nigeria. Hakuna harusi ya star imeshawahi kufika level ya Jux na Priscilla. Hiyo ni Nigeria, sizungumzii Tanzania. Nigeria haipo. Na ndio maana mimi nimekwambia nisipomuona kwenye majarida makubwa duniani watakuwa wamekosea sana. Hii ndio biashara muda huu. Jux na Priscilla ndio market, wanauza. Wanauza sasa hivi kwenye pages za udaku Nigeria, Afrika nzima na duniani. Wanauza. Ukiona umeweka kwenye cover picha ya Jux na Priscilla, biashara sasa hivi. Utapata attention, utapata comments, likes huko Instagram, TikTok, wapi watu watacomment vibaya. Hii ndio biashara muda huu. Blogger yoyote aliyoposti picha ya Jux na Priscilla ameuza, kauza duniani. Hii ni market sahihi, biashara sahihi kwa wakati huu. Hata majarida makubwa duniani yatatumia picha ya Jux na Priscilla kuuza. Huo ndio ukweli. Of course Nigeria ni njia panda ya Ulaya. Hata hao majarida peji kubwa za Marekani, of course kwa sababu imefanyika Nigeria. Nigeria inafuatiliwa sana. Inafuatiliwa sana. Huenda ili tukio lingefanyika Tanzania na kufanyika Nigeria, Tanzania lingefanyika hapa, lisinge trend vile, kwa sababu sisi yani ni kama bado tumejifunika. Wa Nigeria lugha yao na nini wamejaribu kulipublish, kulitangaza, limeenda duniani. Lingefanyika Tanzania ingekuwa tofauti, watu wangekuwa na dharau, watu wangekuwa wanachukulia poa. Mimi nakwambia hii tukio harusi ya Priscilla na Jux ingefanyika Tanzania isinge trend kama ilivyo trend Nigeria. Sisi tunachukuliaga poa mpaka afanye mtu fulani, kawekeza pesa, kawekeza muda, tukaanza kumtukana, anatumia hela vibaya, wa Nigeria watamfilisi. Leo hii alichokuwa nakitaka amekipata. Thamani yake sasa hivi kumpata hata kwenye show yako, man, no easy. Kumpata Jux kwenye show yako sio rahisi tena. Haya, tusubiri. Mimi nampongeza sana Juma Jux kwa tukio pamoja na Priscilla hili ambao umelifanya, limeenda viral sana na limeuza. Ni faida kwa biashara, kwa market ya Juma Jux. African Boy sasa hivi itauza kama Jux atawekeza vizuri. The African Boy brand yake itauza kama Jux atawekeza vizuri. Ataifanyia promo vizuri, inaenda kuuza zaidi duniani. Inaenda kuwa miongoni mwa brand kubwa duniani. Kama Jux atajiongeza kuitangaza The African Boy brand yake ya mavazi. Trust me, kama atajiongeza huko itauza sana. Sasa hivi kila atakachofanya Jux ni point. Kila atakachofanya Jux bro, kila atakapogusa Jux bro, utanambia kila atakapokanyaga Jux ni biashara, content. Big shout out sana my brother Juma Jux, umetuheshimisha sana na sisi hatuna budi kukupongeza my brother. We are proud of you bro. Sisi ni Watanzania na lazima tukupongeze. Watu ambao walikuwa na underrate sasa watakuheshimu sana.